Unaenda wapi?
Niache. Niache bwana.
Bwana, hamna kuondoka bwana.
Nimesema niache.
Hamna kuondoka.
Niache.
Nimekwambiaje uondoke mwanamume, sikutaki tena, uondoke nyumbani kwangu, maana nimekuchoka. Mwanaume una hela, umekaa kaa tu hapo umejikalisha.
Sasa mke wangu, haya hapa nje yote tunaongea hapo, nampa faida nani?
Ah, sikutaki. Yaani mwanamume umekaa tu umejikalisha, huna kazi yoyote. Mimi niende kazini nitafute hela nikulishe wewe kweli?
Haya, mimi niondoke saizi, naenda wapi?
Utajua mwenyewe, mimi sijui unapokwenda. Mimi nachotaka uondoke.
Lakini kumbuka, mwanzo nilipokuwa na pesa nilitoka huko kwa familia yangu nikaja kutumia kwako. Leo hii imeisha, unaniona mimi si lolote si chochote kweli? Hiki ni kipindi cha mpito tu ujue.
Sasa wewe mapito kafanyia huko, mimi kwangu sitaki. Nachotaka mimi hapa hela, wewe na sasamba. Sio kila siku mimi niende kazini nirudi, wewe umekaa umejikalisha nikulishe mwanamume mzima. Umekaa tu. Mimi sitaki hayo mambo, nachokuomba uondoke.
Sikiliza bwana, eh? We umwache huyu mwanamke, sawa? Muache huyu mwanamke, wewe ondoka zako. Unakumbuka wewe ulikuwa na maisha mazuri sana?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe ulikuwa na maisha mazuri kabisa kabisa, lakini matokeo yake ulimwacha mke wako ukaacha na watoto zako wote wawili. Unajua wanaishi vipi sasa hivi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa kwa taarifa yako, mke wako anaishi maisha ya mateso, watoto zako wanaishi maisha ya mateso. Wewe umekaa huku na huyu mwanamke, na huyu mwanamke ndio aliyekusababisha wewe mpaka umeanguka. Kama hujui sasa, wapo wanaume wengi sana wanalia kuhusiana na huyu mwanamke, maisha yao yamekuwa mabaya sababu ni huyu mwanamke. Ushauri ninaokupa, rudi kwa mkeo, nenda kamuombe msamaha, tafuta watoto zako wote waombe msamaha kwa pamoja, mkeo na watoto, ishi nao, basi maisha yako yatarudi na utakuwa maisha mazuri kuliko yale uliokuwa nayo awali. Ila kama utaendelea, ili anguko uliokuwa nalo litakuwa zaidi ya hapo ulipokuwa, na sababu itakuwa ni huyu mwanamke. Mimi naondoka, sina cha zaidi.
Watu wengine bwana, ya kwako anakushinda, unaingilia mambo ya watu.
Acha mimi niondoke, kwa sababu saizi nimeishiwa, sina kitu. Sawa, acha nikapambane na ambaye nilipambana naye mwanzoni nikiwa sina, tukapata, baadaye nikaja kwako, kimeisha. Leo hii na wewe unaniona mimi si lolote si chochote, haina shida.
Wewe
Niache, nimekwambia niache. Nisikilize wewe mwanamke, kwa hiki ulichokifanya ustahili chochote kutoka kwangu. Nashukuru sana.